Wa mimma yadkhulu fi tajassusi, na miongoni mwa mambo ambayo yanaingia katika kuchunguzana na kupelelezana, an yastamia ila hadithi qaumin bighairi idhni, ni pindi mtu anapoamua kusikiliza mazungumzo ya watu fulani pasi na ruhusa yao, wala ridahum bidhalika, wala hawajamridhia huyo mtu kusikiliza mazungumzo yao. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi huwa tunalifanya, na wakati mwingine hata msikitini pia linafanyika hili jambo. Waweza kukuta mathalan watu wenyewe wamekaa pembeni pale wanazungumza, pengine wanazungumza mambo fulani ambayo ya kuhusu maisha yao, ya kuhusu mambo yao ya nyumbani. Pengine mtu anataka ushauri kwa mtu. Wewe mwenzangu na mimi waingia msikitini hapa, umechelewa kuswali au wakati wa swala bado waamua kuswali sunna, hauoni sehemu ya kuswalia sunna yako isipokuwa unakwenda kusimama unaswali swala yako karibu na wale watu. Una lengo gani wewe? Yaani msikiti wote huu umeuacha kwenda kuswali sunna au swala yako, watu wenyewe wamekaa pembeni, ndio unakuja pale, Allahu akbar. Akili yote ipo kwa nani? Hawa jamaa wanaozungumza. Hii ni katika mbinu ya ujasusi, tena Promax mbaya kabisa. Watafuta nini kama si umbea huu shekhe? Alafu utakuwa na khushuu gani? Utakuwa na utulivu gani wakati unasikiliza maneno ya watu wenyewe wanaswali, we sikio liko hapa, waonekana una khushuu, kumbe wasikiliza, kichwa cha cheza namna, kumbe umeelewa, umeishika hiyo kodi. Swala gani waswali?